Yule aliyemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pindi anapojiwa na mauti, wanashuka malaika, na malaika ambao sura zao zinatishia, na malaika hawa wamekuja na nguo yenye kutokana na moto wa Jahannam ambao watakuwa ni yenye kuifunga roho ya yule mja. Kisha wanakaa kwa umbali wa macho yake pale inapofika. Yule mja aliyemkufuru Mwenyezi Mungu huanza kuogopa, lakini wakati wa mauti imefika, wakiwa wamekaa kwa umbali mahali wawaona wale pale, na malaika wanaanza kuonekana pindi mauti inapomjia mja, kwa sababu kuna pazia ambayo inatuzuia sisi tushinde kuyaona mambo ya ghaibu, na miongoni mwa mambo ya ghaibu ni malaika.
Naam.
Sasa hii pazia Mwenyezi Mungu ataitoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha kuweza kuungana nawe tena katika kipindi chetu Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Katika kipindi kilichopita tuliweza kugusia kwa undani kuhusiana na swala zima la roho za mashahidi. Sasa hivi leo tunaingia tena kuweza kugusia mada nyingine muhimu zaidi, lakini kwanza nimkaribishe Sheikh wetu Sheikh Jamal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ningependa kwanza tugusie kuhusiana na swala zima la roho za waumini, lakini kabla tujagusia roho za waumini, tutangulize roho za wale waliomkufuru Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika yale ambayo tuliyopanga ni tuangazie roho, na ulama wameipanga, wameigawanya katika sehemu tano. Wameangazia roho ya mitume Mwenyezi Mungu, kisha baada hapo maadamu zimepokea ahadith mahsus ya shuhada, wakawa ni wenye kuzungumzia roho za shuhada, kisha roho za waumini, kisha roho za Waislamu ama waumini waliofanya madhambi, kisha roho za wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumezungumzia juu ya mitume na shuhada, lakini ningependa kama ulivyosema tuanze na roho ya wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu, na kwa nini na hii kule mtu kumkufuru Mwenyezi Mungu imegawanyika sehemu ngapi, na ni sababu gani za kupelekea watu wamkufuru Mwenyezi Mungu baada ya kujua Uislamu.
Naam.
Kisha baadaye tutazungumzia juu ya roho ya waumini, kisha tutamalizia na roho ya waumini ambao wanaopata adhabu ndani ya kaburi, ni sababu gani zilizowapelekea kupata adhabu ndani ya kaburi. Tutakuwa inshallah baada hapo tumemaliza msimu huu wa maisha ya akhera.
Naam.
Tukizungumzia roho za wale waja ambao walimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kwamba pindi, na hii ilitokezea akiwa kaburini sallallahu alaihi wasallam, alienda kuzika, na katika mazishi alimzika mmoja katika masahaba, na masahaba wengine walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kaburi linalojulikana kama Al-Baqi' al-Gharqad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuchukua kijiti akichorachora kwenye ardhi hivi, akawa akiwaambia masahaba, istaidhu billahi min adhabi al-qabr, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala awalinde kutokana na adhabu al-qabr.
Allahumma salli wa sallim. Naam.
Kisha akaanza kueleza hali ya mu'min na hali ya yule aliyemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali ya mu'min tutakuja tutaangazia, lakini hapa tuangalie hali ya yule aliyemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Wa ta'ala.
Yule aliyemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safari ya roho yake na vipi inavyokuwa roho yake mpaka siku ya Kiyama, ameikusanya yote katika hadithi hii, katika kikao hichi akaeleza. Ziko aya na hadithi nyingine yenye kufafanua kwa undani. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule aliyemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi anapojiwa na mauti, wanashuka malaika, na malaika ambao sura zao zinatishia, na malaika hawa wamekuja na nguo yenye kutokana na moto wa Jahannam ambao watakuwa ni yenye kuifunga roho ya yule mja.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kisha wanakaa kwa umbali wa macho yake pale inapofika. Yule mja aliyemkufuru Mwenyezi Mungu huanza kuogopa, Lakini wakati wa mauti imefika, wakiwa wamekaa kwa umbali mahali wawaona wale pale, na malaika wanaanza kuonekana pindi mauti inapomjia mja, kwa sababu kuna pazia ambayo inatuzuia sisi tushinde kuyaona mambo ya ghaibu, na miongoni mwa mambo ya ghaibu ni malaika.
Naam.
Sasa hii pazia Mwenyezi Mungu ataitoa, tutaanza kuona mambo ambayo tulikuwa hatuwezi kuyaona pindi mauti inapotufikia. Akiwaona wale, kisha mwisho malakal maut huja. Wale ni kama utangulizi, wale kazi yao ni kubeba roho. Ikishatoka roho kutoka mwili, kazi yao ni kuibeba ile roho. Anapokuja huu malakal maut, anakuja kukaa kwa kichwa juu ya yule mja, na mja huyo amemkufuru Mwenyezi Mungu. Anaambiwa na malakal maut na kuamrishwa na roho yake kuamrishwa kutoka katika mwili, ukhruji ayatuha nafsul khabitha min jasadil khabith, toka ewe roho iliyekuwa khabithi kutoka mwili ambayo ni khabithi. Kisha roho hukataa kutoka kwa sababu inajua inaenda kupata adhabu. Ikawa sasa ile roho inaganda kwa mwili na kuenea kila mahali. Kisha malakal maut huitoa na nguvu, na inapotolewa na nguvu, yule mja anakuwa ni mwenye kupata uchungu na kuteseka sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano akasema, ni kama mmoja wenu achukue gongo ambalo liko na mwiba, limetumbukizwa katika mahali ambapo kuna sufu, pamba iliyototeshwa iliyokuwa na maji.
Allahumma salli wa sallim.
Sasa mtu anaitia akitoa, anakuwa ni mwenye kuichana chana. Sasa roho yake hutolewa hivyo na nguvu, kwa sababu haitaki kutoka, enda kupata adhabu, mpaka mwisho inatoka. Ikishatoka, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa na harufu mbaya ya mzoga.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mzoga ni harufu ya mnyama aliyekufa, harufu iliyo mbaya zaidi kuliko hiyo. Kisha wale malaika wanakuwa ni wenye kuishika ile roho na kuifunga katika ile sanda ambayo waliokuja nayo kutoka moto wa Jahannam. Na wakipita wakienda mpaka mbingu ya kwanza, kwa sababu roho inatakana ipelekwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na roho hiyo ikiwa ni yenye kupelekwa, malaika wakiona ile roho wanashangaa, wanauliza, roho ya nani hii? Mbona yanuka? Alikuwa mwovu namna gani? Kwani vitendo vyake vilikuwa ni mbaya kiasi gani? Wale malaika huwajibu malaika wenzao wakasema, jua ya kwamba huyu ni mtu fulani. Wanataja katika jina ovu ambalo lilikuwa likitumika hapo duniani. Kisha wanasema huyu ni fulani ibn fulani, katika jina zake mbaya ambayo alikuwa akiitwa duniani. Mathalan Abu Jahal. Abu Jahal katika majina yake mbaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Firaun hadhihi al-umma, ni Firaun katika ummatu Muhammad.
Naam.
Sasa katika Abu Jahal haitatajwa jina lake Amr ibn Hisham, watasema huu ni Firaun wa ummatu Muhammad. Litachaguliwa jina lake bovu kabisa kuweza kumdescribe. Roho yake itakapoenda itabebwa mpaka mbingu ya kwanza, na malaika wataomba ruhusa roho ifunguliwe, lakini Mwenyezi Mungu hataruhusu. Maadamu alikuwa hamuombi Mwenyezi Mungu, maadamu alipokuwa duniani alikuwa hamwabudu Allah peke yake, maadamu alipokuwa duniani alikuwa akimpa mgongo Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu haitaki hiyo roho wala haitafunguliwa milango ya mbingu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika Qur'an, bali Mtume akataja aya hiyo alipokuwa yueleza masahaba, yani njia roho ya yule aliyemkufuru Mwenyezi Mungu inavyokuwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kusoma aya akisema, la tufattahu lahum abwabu samaa wala yadkhuluna aljanna.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawatafunguliwa mlango wa mbingu na juu yake watakuwa ni wenye kukatazwa kuingiwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu atasema, mja wangu huyu nimemuumba kutoka ardhi, mrudisheni kutoka hiyo hiyo ardhi, hiyo mchanga na udongo, na pia nitamfufua kutoka ardhi hiyo. Huyu si wa huku juu, mpelekeni kule chini. Kisha wale malaika hurudi na roho ile, wakawa ni wenye kwenda mpaka katika ardhi ya chini kabisa. Na ardhi hii ya chini kabisa, kama vile mbingu ina ardhi saba, Kadhalika ardhi iko na ardhi saba. Iliyoko chini kabisa hujulikana kama sehemu hujulikana kama Sijjin. Hali kama hiyo, hapo atakuwa ni mwenye kupelekwa huko, kisha baadaye yule mja hujiwa na malaika katika kaburi. Na watu wakishaenda
Kwa hiyo ile roho katika sijini italetwa kaburini.
katika maisha ya barzakh, roho utaona kwamba saa zingine Mtume SAW salam asema ziko kaburini baadhi ya roho, kwa sababu ingekuwa roho yake yote amerudishiwa angekuwa yuko hai. So atapata roho kiwango cha kupata adhabu, na roho iko huko kwa ardhi, na atafufuliwa kutoka hiyo ardhi, na roho ya waumini iko mbinguni kama tulivyosema. Sasa huyu mja atakuwa katika hali kama hiyo kaburini, akingojea malaika waje kumuuliza maswali. Malaika hao watauliza maswali matatu ambayo walikuwa wakiwauliza waumini pia, hakuna kubaguana. Yale maswali walioulizwa waumini ndio wataulizwa waliomkufuru Mwenyezi Mungu. Swali ambalo watakaulizwa, wataulizwa wakiambiwa, man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Wewe duniani ulipokuwepo Mola wako alikuwa ni nani? Ulikuwa ukimwabudu nani? Atasema ha ha, hajui jawabu. Ma dinuk, hana jawabu lilokuwa sawa. Ha ha. Man nabiyuk, atashindwa kujibu, atasema ha ha, nilisikia watu wakimtajataja Muhammad nilipokuwa duniani. Basi wale malaika watakuwa ni wenye kumpiga na adhabu itaanza. Kisha atafunguliwa mlango wa Jahannam, dirisha, atakuwa akipata joto kutoka moto wa Jahannam asubuhi na jioni, na atawekewa godoro kutoka moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba hao watu waovu waliomkufuru Mwenyezi Mungu hufunguliwa dirisha moto wa Jahannam, wakalipata joto kutoka moto wa Jahannam jioni na asubuhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya. Katika suratu Ghafir Mwenyezi Mungu asema hao huwa ni wenye kupata hii moto inapofika asubuhi na jioni. Hali kama hii, yule mja hupata mgeni ndani ya kaburi, lakini mgeni yule huja na vitimbi na sura zake za tisha na harufu yake mbaya. Sasa yule ndo atakayekaa naye mpaka kiyama kisimame, kando na kupata adhabu ya kaburi, kando na kupata joto kutoka moto wa Jahannam asubuhi na jioni. Atakapomwona atamuuliza, nani wewe? Mbona sura zako za tisha? Wewe unavyoonekana hujakuja na khairi, umekuja na shari. Mbona harufu yako mbaya? Wewe ndo utakaa na mimi mpaka kiyama kisimame. Yule atamwambia, sikiza, mimi ndo vitendo vyako. Zile amali mbaya ulikuwa ukizitenda, Mwenyezi Mungu amezikusanya katika sura ya mtu. Kwa jinsi ya amali ulizozifanya zilizokuwa mbaya, ndo nikatokezea kuwa mwovu namna hii, harufu mbaya, sura mbaya, maneno mabaya. Hebu angalia kama una jirani hapa duniani, jirani mwenye sampuli hiyo ambaye kazi yake ni kukuudhi, utahama, utaenda zako, utamwachia hiyo nyumba. Lakini hapo hakuna khiari, hakuna kutoka, yuko naye mpaka siku ya Kiyama. Na hali kama hiyo, atakuwa ni mwenye kumwambia maneno mabaya, atakuwa ni mwenye kuwa na harufu mbaya, na sura zake huridhii kuangalia, sura zake za tishia, za kutia hofu, hazina furaha unapoangalia, na wewe pia huna furaha. Sasa hali kama hiyo, yule mja mwovu alimkufuru Mwenyezi Mungu ataonyeshwa sehemu yake katika moto wa Jahannam. Atakuwa ni mwenye kuogopa, atakuwa ni mwenye kusema rabbi la tuqimi saa, rabbi la tuqimi saa, rabbi la tuqimi saa. Ewe Mola, usisimamishe kiyama, kusikuwa na hisabu. Ikiwa haya ndo yananingojea, hii adhabu hii, japokuwa nateseka, lakini yale yananisubiri makubwa. Kwa hivyo naomba ewe Mola wangu usisimamishe kiyama. Lakini atasikizwa? Haizi kusikizwa, haizi kusikizwa.
Haiwezi kusikiza. Kwa hiyo hii ina maana kwamba adhabu inamwanzia pale kaburini au adhabu itaanza Jahannam officially?
Adhabu hii huanza pindi mauti inapomfikia, kwa sababu roho yake inapotoka huteswa na hutolewa na nguvu, kwa sababu roho haitaki kutoka. Sasa kule kutolewa na nguvu na kupigwa, adhabu huanzia hapo, kabla hajaenda kaburini, akiwa hapa duniani, watu wakiwa wamemzunguka, mtu anakuwa katika hali ya mateso, lakini wao hawajui. Kwa hivyo hii ndo hali ya mja ambaye alimkufuru Mwenyezi Mungu, na hivyo ndo itakavyokuwa hali yake ndani ya kaburi mpaka kiyama kisimame. Huenda mmoja akauliza, imekuwaje mpaka mwisho akawa huyu mja aliyemkufuru Mwenyezi Mungu apate adhabu hiyo mpaka kiyama, na baada ya kiyama hisabu, mateso, baada hapo moto wa Jahannam, khalidina fiha abada. Ni vizuri watazamaji wafahamu mambo mawili. Jambo la kwanza, afahamu kwa nini au ni sababu gani zinazompelekea mtu kubakia katika hali kama hii ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Njia ya pili atakana mja afahamu ni huyu aliamua kumkufuru Mwenyezi Mungu alichukua uamuzi huu kwa msingi gani mpaka akahukumiwa kwamba huyu amechukua mkondo huo. Kuna misingi takriban 7 ambazo watazamaji ni muhimu wazifahamu ili tuepukane na njia hii
Naam. Nafikiri tutachukua mapumziko mafupi ili tukirudi uweze kutupatia hii misingi pamoja na sababu.
inshallah.
Naam, unatizama kipindi Maisha ya Akhera, usiende mbali, maana ndio mwanzo tunachambua. Katika sehemu ya pili utaweza kupata kujua misingi na sababu. Ahlan wa sahlan, karibu katika sehemu yetu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhera. Tulikuwa tunagusia kuhusu swala zima la wale watu waliomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali yao na roho katika yale mambo wanayopitia. Na Sheikh ametuahidi kwamba tutapata kujua misingi na sababu. Kwa hiyo moja kwa moja tuende kwako Sheikh, tujuze kivipi mtu ataweza kuhukumiwa na misingi gani ambayo inatumika katika kupitisha roho yake katika hali tofauti tofauti hizi.
Bismillah, alhamdulillah, wa thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mja anapoamua kumkufuru Mwenyezi Mungu, ni vizuri tuelewe uamuzi huu umejengeka katika msingi gani, na ulama wametaja misingi 7. Mwenye kuchukua mkondo huu basi ni moja katika hizi misingi 7. Aliyemkufuru Mwenyezi Mungu, moja katika hizo misingi imejengeka katika msingi ya ushirikina. Anamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini hataki amwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, atakamwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na wengine. Ndio maana imeitwa ushirikina, mina shirk, kushirikiana. Ataka Allah Subhanahu wa Ta'ala amwabudu na pia awe ni mwenye kumwabudu mwingine pasina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ni katika mambo mazito, na watu wanapoamua kufanya ushirikina, ima hutaka kumshirikisha Mwenyezi Mungu pamoja na viumbe ambavyo wamegawanyika katika daraja tofauti. Wengine huabudu miti pamoja na Mwenyezi Mungu, wengine huabudu mawe na mizimu pamoja na Mwenyezi Mungu, wengine huabudu malaika na majini pamoja na Mwenyezi Mungu, wengine huabudu mitume pamoja na Mwenyezi Mungu. Yani wao wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na juu yake wanaabudu wengine pasina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kule wao kuchukua mkondo huu wa kumkufuru Mwenyezi Mungu umejengeka katika msingi ya ushirikina. Sasa hii ikapelekea wao kutokubalika na wakawa ni wenye kuhukumiwa kwamba hao si Waislamu.
Naam Sheikh, ningependa kuelewa hata kama huyu mja alikuwa pengine anaswali na bado anamkufuru Allah, hali ni hiyo hiyo?
Mtu hata kama hiyo swali yafunga, akimshirikisha Mwenyezi Mungu amemkufuru Mwenyezi Mungu. Haijalishi mtu yaswali, yafunga, yuenda haji, umra, mtu akibakia katika mkondo huu atakuwa amehukumiwa kwamba si Muislamu na vitendo vyake vinamtoa katika Uislamu, kwa sababu kama vile mtu akitaka kuingia katika Uislamu anatamka shahada, kuna vitendo mtu akifanya yanamtoa katika Uislamu.
na miongoni mwao ni ushirikina. Na haijalishi mtu atakuwa yafanya amali gani, kama yafanya ushirikina basi huyu hayuko katika daira ya Uislamu.
Naam.
Na mfano nitakupatia yule ambaye yafanya uchawi ama yafanya sihir, hata kama yaswali yafunga, mtu kama huyo amali zake hazikubaliwi, kwa sababu uchawi ni ushirikina. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakt la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika haya maneno sikwambiwe peke yako, haya maneno hakuambia Mtume Muhammad peke yake, hata waliokuwa kabla yake, walladhina min qablik, aliambiwa maneno haya Nabillahi Musa, Isa, Harun, wote waliambiwa. La in ashrakt, nyinyi mitume wangu mkifanya ushirikina, la yahbatanna amaluk, amali zenu zote zimeenda na maji, zimebomoka. Wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa katika miongoni waliopata hasara. Hii ndo lugha kali Allah yozungumza na mtume wake ya kwamba ukifanya chochote yanayohusiana na ushirikina hakuna kitu kinakubaliwa. Labda huyu mtu anayefanya hivi awe ni mwenye kuomba msamaha kabla kufa kwake, atakaitubia Mwenyezi Mungu kwa ushirikina aliyofanya kabla kufa, Mwenyezi Mungu tawab, Mwenyezi Mungu ghafuru rahim, Mwenyezi Mungu atampokea. Ikiwa yule ambaye hakuwa Mwislamu akaukubali Uislamu, Mwenyezi Mungu akubali Uislamu wake. Kadhalika huyo aliyefanya ushirikina akimrudia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampokea mimbab aula. Kwa hilo haijalishi mtu yafanya nini, lakini atakuwa amemkufuru Mwenyezi Mungu hata kama hiyo swali yafunga na bado huko ana ushirikina na uchawi.
Naam. Twende basi katika kigezo cha pili.
Msingi wa pili ulama ametaja ya mtu kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imejengeka juu ya mtu kuwa na kibri. Wengine humkufuru Mwenyezi Mungu kwa kibri tu basi, hawataki kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hii ndio ilikuwa hali ya Iblis. Kwa nini Iblis ahukumiwe kwamba yeye amemkufuru Mwenyezi Mungu? Si ati kwamba yafanya ushirikina, ni kwa sababu ya kibra, ajiona kwamba mimi siwezi kufata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi Mwenyezi Mungu ataniambia nifanye jambo ambalo mimi naona si sawa? Sasa kule kusema kwamba siwezi kufata jambo la haki, hii ikampelekea yeye kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So aina hii imejengeka katika masala ya kibr, msingi wa kibr. Aina nyingine ya mtu kumkufuru Mwenyezi Mungu umejengeka katika msingi ya alkadhib, mtu kukadhibisha. Mtu asema hii si ukweli, dini ya Kiislamu si ukweli, wala haikubaliki, wala haingii akili, watuchezea. Sasa mambo kama haya husababisha mtu awe ametoka katika njia ya Uislamu na amechukua njia ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So yeye kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umejengeka katika msingi wa kumkadhibisha Mwenyezi Mungu. Sababu nyingine yenye kupelekea au msingi mwingine afwan, yenye kupelekea mja kumkufuru Mwenyezi Mungu umejengeka katika msingi ya juhud. Juhud ni mtu kujua haki ilivyo lakini hakubali. So hapa tumetaja kibr, lakini hapa tutaja juhud, ajua kwamba hili ni sawa lakini hakubali. Mfano nitatoa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja juu ya hali ya Firaun. Mwenyezi Mungu asema wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wanapinga ya haki, wanajua Musa alayhi salam aliyekuja naye ni ukweli, na wao wanakuwa ni wenye kuikataa, ili hali wanajua katika moyo wao, japokuwa katika ulimi wanasema kivingine, lakini ndani ya moyo wao wanajua kwamba hii ni haki.
Naam.
Msingi mwingine ambao mja kumkufuru Mwenyezi Mungu umejengeka juu yake ni masala ya mtu kuwa na shaka. Hii ni sawa? Je, inakubalika? Je, hii inaingia akili? Kule mja kuwa na shaka shaka na amri ya Mwenyezi Mungu, na utaona baadaye yeye kumkufuru Mwenyezi Mungu umejengeka katika msingi huu. They are not sure, inaingia akili, ni sawa si sawa, hawajajisalimisha kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Uislamu ni mtu kuamini Mwenyezi Mungu na kujisalimisha kwa amri yake, ya kwamba anachosema Mwenyezi Mungu ni kweli, wala Mwenyezi Mungu hasemi uongo, waliyadhu billah. Msingi mwingine ambayo mja kumkufuru Mwenyezi Mungu umejengeka juu yake ni masala ya nifaq, mtu kuwa na tabia unafiki.
Na unafiki kuna nifaq amali na kuna nifaqun i'tiqadi. Nifaq amali ni aina ya unafiki iliyofungamana na amali ya mtu. Mtu atadhihirisha kwamba ni mwema, lakini yeye ni muovu na yajijua kwamba yeye ni muovu, na akiona watu atakuwa ni mwenye kudhihirisha vitendo vizuri. Akizungumza na watu atakuwa ni mwenye kuzungumza maneno yenye kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa sawa, but hata hayakusudii yale anayosema. Hii nifaq amali. Lakini yale yanayokusudiwa yenye kumpeleka mja kumkufuru Mwenyezi Mungu ni nifaqul i'tiqadi, iliyofungamana na itikadi. Aonesha Uislamu na kwamba yafuata dini, Uislamu ni dini ya haki, lakini ndani ya moyo wake ajua kwamba hii si kitu. Wanajua kwamba hili jambo haliingia akili. Wanadhihirisha imani na Uislamu, lakini wanaficha amali ya kufr iliyoko ndani ya nyoyo zao. Na hao ndo waovu zaidi katika daraja zote, hao ndo waovu zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, kwa hakika hao ambao waliochagua njia hii ya unafiki, an-nifaq al-i'tiqadi laysa amali, nifaq iliyoambatana na itikadi ya mtu ndani ya moyo wake na vile anavyoamini, wala sikusudia vitendo, huyu atakuwa yuko katika sehemu ya moto wa Jahannam iliyokuwa chini kabisa. Na aina ya mwisho ambayo ulama wametaja mja kumkufuru Mwenyezi Mungu, msingi uliojengeka juu yake ni jambo ambalo linajulikana kama al-i'rad, mtu kupuuza. Ajua hii ni dini ya haki, but asema I don't have time for this, mimi sina wakati wa kufanya mambo haya, mimi nina mambo muhimu zaidi, mambo ya kuswali swali na kufunga, haingii akili. Sasa akaamua kuipuuza kabisa, wala hafati matendo ya Uislamu, wala haamini Uislamu, wala hana time na mambo ya imani na ibada, na aslan ameletwa duniani hapa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mengine ni ya ziada, kutafuta riziki nini, na raha anayoitafuta hapa duniani ukilinganisha na akhira si chochote si lolote. Kwa hivyo imejengeka katika msingi ya al-i'rad, mtu kupuuza. Na yeyote atakayekuwa na tabia hii ya kupuuza atakuwa ni mwenye kuwa katika hali ambayo isiyoridhisha siku ya Kiyama, bali atafufuliwa akiwa kipofu siku ya Kiyama. Kama alivyojifanya kipofu, anaposikia aya, asikia hadithi, apata mafundisho, ayaona, ayasikia, yamfikia, lakini sema sina wakati na mambo haya, niwacha niangalie maisha yangu, nifanye mambo yangu. Basi mja kama huyu, namna alivyojifanya kipofu, haoni mambo haya wala hasikii, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamtoa kaburini akiwa kipofu. Mwenyezi Mungu asema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa mahalla shahid wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, atafufuliwa akiwa kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, e Mola, kwa nini umenifufua ili hali mimi ni kipofu, ili hali duniani nilikuwa naona? Ataambia hivyo ndo ulivyokuwa. Mwenyezi Mungu atamjibu, atamwambia qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, hivyo ndo ilivyokuwa hali yako duniani, ilipokufikia mafundisho yetu na aya zetu ulijifanya kipofu huoni, na leo pia tukufanya hivyo, tukusahau, na wewe utafufuliwa kutoka kaburini ukiwa kipofu. Na hivi ndo hali ya huyu mja vile atakavyokuwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo mja anapochukua njia ya kumkufuru Mwenyezi Mungu, zimejengeka katika hizi msingi saba ambazo ulama wametaja, kama vile ushirikina, unafiki, juhud, mtu kupiga, kupuuza, al-i'rad na mingine mengi ambazo tumezitaja. Ziko sababu zinazowafanya kwa nini mja anakuwa ni mwenye kushikamana na njia hii isiyokuwa ya haki, njia ya batil. Kwa nini? Ulama wametaja sababu sita muhimu ambazo zinampelekea mja kumkufuru Mwenyezi Mungu, na yuwajua kwamba njia hii si sawa, lakini bado yuadumu katika hiyo njia hataki kubanduka. Sababu sita ambazo ulama wamezitaja. Na hizi sababu sita naona muda hauruhusu, labda tutatenga kipindi kinachokuja.
Naam, inshallah tutachukua fursa nyingine kuweza kusherehesha zaidi. Ila lakini pengine mtu huenda akajiuliza kwa nini mtu yani anaweza kuwa anafurahia hali kama hii ya kujua kwamba kuna haki lakini bado anashiriki katika ushirikina. Ni swali tata, lakini tutajadili zaidi inshallah katika kipindi kijacho.
Inshallah sababu ziko katika hizo sababu sita, kwa nini mja huwa yuko katika hali kama hiyo. Ulama wametaja sababu sita na tutafafanua kwa undani inshallah.
Shukran, jazakallahu khair kwa kuweza kutusherehesha na kutupatia manufaa katika swala zima la watu waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na mambo ambayo roho zao yanapitia kuanzia wanapofariki na katika maisha yale ya barzakh.
Barakallah.
Na mpenzi mtazamaji, tumefikia katika awamu ya kutamatisha kipindi chetu cha leo, ila kabla hatujamaliza kipindi, ningependa kuwapatia maneno ya kalamu yangu. Yalaiti usingesikiliza ya walimwengu habari, ukajiepusha na yale yalokatazwa na Jalali. Leo kaburini ungekuwa mbali na yalo hatari. Una fursa ukiwa hai kuifanya yako hiari, kukufuru neema au kurudisha shukrani. Maasalam.